Kisu kati nilikutana na kisu mwanangu kuma mamake kisu. Oe, chiki yule msela pale katulia pale kimasani sinaelewa.
Ah, vipi?
Fresh kama kaa. Kama kaa.
Fresh.
Oh, vipi tena mbona umekaa hapa na punga punga upepo au?
Ah, hamna, ni kwa vitu tu vinanichanganya mwanangu, hata sielewi. Yaani nipo hapa nimeona kidogo nitulie, si unajua?
Vitu gani hivyo tena?
Hamna tu mambo yangu yananichanganya sana, na yanaumiza kichwa.
Kumbe unaumizwa kichwa. Kitu hichi hapa mwanangu hichi kinapunguza mawazo.
Hamna nini mwanangu.
Ah, wewe chukua kinapunguza mawazo.
Unajua? Ah, hamna. Asante.
Mbona hapa na stress mkako kaniache kwa mamake.
Kweli?
Kinapunguza mawazo hicho mwanangu.
Kweli?
Kweli na kiambua kwa mamake.
Mm.
Ukionaje kitu hicho?
Da. Kwa jamaa wangu sasa hivi kuna tatizo kubwa sana.
Tatizo gani hilo tena? Hem, nipe story mwanangu.
Wanawake siku hizi tumeshuka soko.
Mmeshikanye soko tena kwanza wewe si mwanaume au?
Wanawake siku hizi tumeshuka soko sana. Hivi mwanangu, hebu niangalie. Niangalie juu mpaka chini, niangalie.
Sema nini unalo mkia unalo toto hilo mashallah.
Angalia zigo ile, angalia zigo. Hivi leo kuna dagaa ndani? Kuna dagaa kweli ndani zigo lote?
Ah, sio kweli na ndatisha wenyewe kabisa ni da.
Eh? Zigo lote mimi kuna dagaa ndani.
Ah, sio kweli.
Mimi nashangaa maana wanawake tumeshuka soko. Maana hebu angalia. Angalia bwana, chicho saa 6. Eh? Filter zote nimeweka kwenye picha, kila kitu nimeweka. Lakini hata emoji, umeona zalafu hakuna.
Mashallah, mtoto kope zimelala.
Hakuna chochote.
Mtoto upo vizuri mtoto.
Napita najitegesha lakini sipati. Sipati. Wanawake tumeshuka soko kusema kweli.